Guys, habari zenu? Vipi hali? Natumaini mnaendelea vizuri, nami namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema na pumzi ya bure. Namshukuru Mungu kwa uumbaji. Jamani, mimi ni mrembo eh? Na namkumbuka mwalimu wangu alisema kama huna hata sababu ya kumshukuru Mungu, basi anza hata kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyokuumba. Jamani. Kuna mengi ya kumshukuru Mungu. Ona hii mimea ilivyo inavyopendeza. Eh? Ni Mungu tu. Tunamshukuru Mungu kwa unapanda kitu, Mungu anakitilia maji. Unajua unaweza hata wewe unaweza ukamwagia maji, lakini Mungu akiamua kisiote. Kwa hiyo Mungu ndo anayefanya kila kitu kitokee. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa uumbaji, kwa haya maua na kila kitu. Hapa panaitwa Rusail Park na ni kituo kikubwa cha mabasi kama sikosei. Yes, kuna kituo kiko pale, kama mtu unataka kwenda safari ndefu kiko hapo jirani. Kwa hiyo hapa ni Rusail Park. Okay, kwa hiyo hii Rusail ina park kubwa kama ile ya Qurum, lakini mi naona Qurum ni kubwa kuliko hii. Japokuwa hii ni kwamba ina greenery nzuri sana, ina ukijani sana zaidi kushinda Qurum naona. Kwa hiyo kama unataka kuangalia ukijani basi hapa ni pazuri zaidi. Qurum pazuri pia, lakini ni kubwa zaidi ya hii naona. Okay? So niko hapa mimi kidogo kuenjoy tu life. Na kufanya mambo yangu. So guys, hebu angalieni jinsi panavyopendeza, wamepatengeneza vizuri sana. Mimi nimependa walivyoweka maua, walipopanda miti, yani panavutia, ukikaa hapa unatulia stress free. Okay. So hivyo tu basi, nilikuwa nataka niwaonyeshe hili eneo, na kama utapenda kuja kutazama unakaribishwa, ni bure, hakuna kiingilio. So guys, hebu tuone around. See you later. Bye.
Halafu sasa natambua jamani uwepo wenu wale wote ambao mnaendelea kunisapoti. Mungu awabariki, asanteni sana. Msifikiri kwamba sitambui mchango wenu, natambua sana sana sana. Msiseme ah, mbona dada yetu ajibu message. Tulieni tu, nitakuja. As long as naendelea kutuma video, it means kuna natuma video sio kwa sababu yangu, natuma kwa sababu ya watu pia wanatazama. Kwa hiyo nitarudi na message zenu zote ambazo mmeziandika, mimi nitarudi kuzijibu. So endeleeni tu kuwa na uvumilivu. Hata mimi najitahidi kuwa mvumilivu. Kuna muda unahitaji uvumilivu, kuna muda unataka kitu fulani kwa wakati fulani, lakini unakuta hakitokei, basi unajitahidi kuwa mvumilivu jamani. Hakuna kinachoshindikana. Ukiweka uvumilivu mbele, basi utaona tu inawezekana. Na nawatia nguvu wale ambao mnaenda kupitia kipindi hiki cha Ramadhani. Mungu awasaidie, awatie nguvu. Cha muhimu ni kwamba hata kama wewe ni mgeni uko hapa, usiogope mtu, ogopa Mungu. Na ninasema hivi kwa sababu gani? Kuna mtu ninamfundisha jinsi tu ya kupika vyakula vya Kiarabu, lakini naona jinsi gani uoga ulivyomtawala. Yaani akiitwa na kurupuka utafikiri ni askari amemuita. Mpaka nikamwambia, unajua ukiwa na wasiwasi utaharibu kazi. Hata kama ni kupika, kuchemsha maji tu ya chai, utaipika vibaya kwa sababu akili yako imeijaza uoga. Na ninaelewa kwa nini uoga. Ukiingia nyumba ya mtu siku za kwanza lazima utakuwa mgeni. Lakini mimi ninachotaka nikwambie, uoga hautakusaidia zaidi, utaharibikiwa tu akili yako. Vaa ujasiri, amini kwamba Mungu anakutazama na wewe unasema Mungu, niko hapa kufanya kazi yangu kwa moyo wote, kwa kukuogopa wewe na kuwaheshimu hawa watu. Naomba tu unitie nguvu, unisaidie. Kwa sababu ukiomba hivyo Mungu atakuondolea wasiwasi. Lakini usipomuomba Mungu hata kuondolea hiyo wasiwasi, utaharibu. Hakuna jambo ambalo unaweza ukalibadilisha. Kwa hiyo cha muhimu ni kuomba tu, Mungu, sina uwezo wowote, naomba tu nitie nguvu, unisaidie. Kwa hiyo wageni msiogope, wa kumwogopa ni Mungu na kuogopa uovu. Ya kitu cha msingi ni kuogopa uovu, usiogope mtu. Kwa sababu mimi nasemaga kama mtu umefanya kazi yako vizuri, wasiwasi inatoka wapi yani? Kwa nini uwe na wasiwasi? Mimi nimeamua kufikia hatua hiyo kwa mimi kama nafanya kazi yangu kwa moyo wote, kwa kumwogopa Mungu, sifanyi kazi yangu kwa kumkomoa mtu. Hata kama nimekwazika, sitaki kuharibu kazi yangu kwa sababu huo ni ujinga.
Kwa hiyo na mimi sitaki kuwa mjinga kwa sababu naamini umeletwa kufanya kazi. Kwa hiyo unafanya hapo kama nyumbani kwako, unaondoa uoga. Hata kama ni mgeni, achana na uoga. Wewe angalia kazi yako unaifanya vizuri. Na hata kuna muda unaweza ukafanya kazi yako vizuri, lakini unakuta hata unayemfanyia kazi asione kile ulichokifanya. Wewe usifocus na yule unayemfanyia kazi, focus na kile unachokifanya. Itakupa amani sana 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 sana. Hata kama kuna vitu huvijui kuvipika, usiogope. Ukielekezwa, chukua daftari, andika. Unajua vyakula vya hapa ni rahisi sana. Na kama ukiwa Tanzania ulikuwa unajua kupika pika, ukija hapa kinachoongezeka hapa ni ma spices tu. Hakuna kitu cha ziada kinachoongezeka jamani. Kwa hiyo wewe usiogope ukasema ah, sasa mimi itakuwaje sijui kupika. No, ukishajua kupika Tanzania mbona tunapikaanga kitunguu, nyanya. Lakini hapa mara nyingi mboga za hapa lazima uweke kitunguu saumu, lakini Tanzania mara nyingi hatuweki kitunguu saumu. Kwa hiyo vinaongezeka vitu vichache tu, na mwingine labda hawataki mchuzi mzito, anataka mchuzi mwepesi. Haya, saizi kipindi cha Ramadhani labda ulikuwa unapika maandazi, utapika hapa maandazi tofauti ya maandazi hapa ni mepesi. Kule Tanzania maandazi yana nyama ndani, hivyo tu. Kila kitu ondoa uoga, itakusaidia. Na ukiondoa uoga utafanya kazi yako vizuri, na hata kama kupika utashangaa chakula kinatoka vizuri, kwa sababu akili yako umeifocus kwenye kazi. Lakini ukiwa na uoga, unajua huwezi kufocus, sikufichi, huwezi kufocus. Halafu sasa niongezee kitu kingine kwenye kupika. Unajua kama kwa mfano labda madamu wako anafanya kazi, kwa hiyo nyumba inakuwa hakuna madamu anayeshinda hapo. Kuna ule muda ukimaliza kazi zako, una kitu fulani unataka kujifunza, angalia YouTube na chukua labda kama ni unga kidogo, jaribu kutengeneza kidogo kwa ajili yako tu, tengeneza kidogo uone kimetoka vizuri. Kimetoka vizuri sawa, kimetoka vibaya usiwe na shida, acha siku nyingine tena jaribu. Hata kama madamu wako anashinda nyumbani, lakini ipo siku ambayo labda anatoka nje, tumia ule wakati kufanya mazoezi ya vitu ambavyo huvijui, kupika vitu ambavyo huvijui, pika kidogo tu. Na sasa hivi vitu vya kama kwenye Ramadhani, vitu vya kukaanga kaanga hivi, labda sijui ni kachori, sijui ni pakora, sijui ni bagia, sijui ni sambusa. Hivi vitu vyote hivi unaanza kujaribu peke yako kwanza kabla ya mtu kukuona, kwa sababu mtu akikwambia unaweza kupika kitu fulani, alafu ukasema naweza, alafu hujakifanyia mazoezi vya kutosha, utapika utaharibu. Siku ya muda wa kula futari watu umeharibu futari za watu. Kwa hiyo hakikisha umefanya mazoezi kabla ya kuja kuwapikia watu. Hata huyu ninayemfundisha nimemwambia hivyo hivyo, pika pembeni cha kwako alafu uone kinakuwa kizuri, kinakuwa kibaya kama nilivyokufundisha. Kama kibaya tupa, fanya tena siku nyingine. Hainaga shida nyumba za Waarabu. Okay? Hiyo dondoo muhimu sana. Kwa hiyo Mungu awatie nguvu. Cha muhimu ni kumwomba Mungu tu. Mungu atawapeni utulivu. Ninaamini hata kama utakuwa unapitia kazi nzito, kabla ya kuanza kazi asubuhi, anza basi na Mungu. Mungu atakusaidia, utashangaa kazi zinaenda na siku zinakimbia. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Yote yanawezekana ukiamini. Hata kama upo kwenye jaribu gumu, ukiamini tu Mungu yupo basi. Tambua Mungu ataliondoa hilo jaribu, sio wewe. Hatuwezi kufanya lolote, hata kama tunapitia changamoto tunaona ni kubwa, lakini tutambue tunaye Mungu ni mkubwa kushinda changamoto tunayopitia. Na Mungu ndo anaweza kubadilisha hali. Wewe hata ukijitia hofu, yani hata tukijitia hofu, hata tukifanyaje, hatuwezi kubadili hali. Hatuna uwezo wowote. Hatuna uwezo wowote. Kwa hiyo cha msingi tujiweke kwenye mikono ya Mungu, tuseme yani sisi ni bure kabisa, hatuwezi kujisaidia. Na ukijishusha hivyo basi manake Mungu anajua unataka msaada wake. Lakini ukijifanya mwamba fai bwana, utapigika. Utapigika. So niwatie moyo, ninaelewa hiki kipindi kuna wengine watapitia changamoto sana, lakini pamoja na yote Mungu yupo. Mungu yupo na anasikia maombi yetu. Mimi nilikuwa nataka tu niwatie moyo hivyo ndugu zangu, kwa sababu naelewa changamoto, naelewa maumivu, na mimi binadamu pia nimepitia maumivu na inawezekana niliyoyapitia ni madogo kuliko wewe unayopitia, na huwezi kujua labda nitakuja kupitia mengine makubwa, lakini nimeamini kwamba chochote nitakachopitia sina uwezo wa kukibadilisha. Sina uwezo wa kubadilisha, na wewe tambua tu hivyo. Wabariki sana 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 wote ambao mmeendelea kuniangalia video zangu, mnarudi ku comment. Mungu awabariki.